Bwana sawa, nipo na mchezaji wa Muungano ambao wamepoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwanza poleni kwa mchezo, lakini hongereni kwa kumaliza salama.
Asante sana.
Pengine labda nyinyi kama timu mlifeli wapi kuhakikisha mnalinda ushindi wenu ili muibuke washindi watatu?
Mimi nadhani ni football tu. Ukifanya mistake mwenzako anakuadhibu, ukikosea mwenzako anafanyaje? Anakuadhibu. Mistake ya mpira tumekosea, wao wametumia nafasi vizuri, wametufunga.
Pengine unaweza sasa ukakiri kwamba wapinzani wenu ni bora kiakili na kinguvu pamoja, kwa sababu kipindi cha kwanza muondoka kwa nyuma, lakini kipindi cha pili wamesawazisha goli na katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty wamekuadhibu. Unaweza ukakiri kwamba mpinzani wenu yupo bora kabisa kiakili?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu ni technique ya ambao wamekuja nayo kipindi cha pili. Kwa maana hiyo wamekuja na tekniki, wametupresi, wametufanyaje? Wametufunga. Kwa namna moja ama nyingine kipindi cha pili walikuwa bora zaidi kushinda sisi kwa sababu walikuja kwa kasi sana.
Pengine sasa pia unaweza ukakiri kwamba amkutolewa kwa bahati mbaya katika hatua ya nusu finali.
Naweza kusema kwamba ni matukio ya mpira. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema kwamba ni makusudi, ni bahati mbaya ambayo inatokea katika mpira. Huwezi kutoka bila kufanyaje? Bila kufungwa. Lazima ukosee, watu wakufunga, ufanyaje? Utoke. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo itakavyokuwa lazima mtu afanyaje? Afungwe, afanyaje? Atoke. Kwa hiyo sisi tunashukuru walichokipata, tutajipanga kwa awamu ijayo.
Rasmi sasa mmeaga mashindano ya michuano hii ya Furaha Channel Cup mkimaliza na washindi wanne. Pengine una neno gani sasa kumwambia mdhamini wa michuano hii Furaha Dominic?
Mimi nachomwambia mdhamini asichoke kwa sababu talenti zipo, talenti zinaonekana. Hiyo ndio chachu ya talenti kufanyaje? Kupanda juu. Kwa maana asichoke, aendelee kusupport kwa nguvu zaidi.